Yo, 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 sisi ndo wale ambao tulibarikiwa na Mungu na siku nzuri kama hii hapa hii tumeweza kukutana tena hapa hapa ndani ya Chris TV. Isho boy Mo Nyandu, ukipenda nite fuku fuku, ukiita staff boy na kwa poa, ukiita Mswahili, basi leo hii hapa hii basi tumeweza kukutana tena hapa hapa kwenye Chris TV. Nishakwambia Chris ni wengi, lakini Chris TV ni moja tu, na kazi yake kubwa au ni chombo ambacho kinakuletea wewe hapo wewe maudhui mazuri kabisa ya kiburudani na kuweza kuelimika hapa hapa ukiwa unatumia tablet yako au kompyuta yako, yani mambo yanakuwa vizuri, au ile mpakato tunasema laptop, basi unakuwa unatupata vizuri kinamna hii hapa. Bwana, unaweza ukaniuliza ni maeneo gani hapa? Mimi nachokwambia kwamba hii ni Rumonge na itazidi kuwa Rumonge kwa sababu ina maeneo tofauti tofauti. Ukiachana na barabara na vitongoji vyake, basi unaweza ukajua vitu vingi sana kutokea hapa pa Rumonge. Bwana, nipo maeneo fulani hivi, ni maeneo ya gereji ya hapa haya. Gereji inaitwa Rumonge Espoir. Espoir Rumonge gereji hapa hii. Basi tumekuja leo na siku ya leo basi ndani ya Chris TV, basi kikubwa zaidi ni kuja kupiga story na msakatonge, mtu ambaye anatafuta kwa jasho, yani anatafuta riziki kwa jasho. Isho boy Mo Nyandu, nikaona bwana siku ya leo hii hapa nzuri kabisa hii hapa hii, tukutane tena leo hapa hapa kwenye Chris TV. Unajua nini kinachoendelea? Uendelea kukaa hapo hapo. Nachokwambia like, comment, pia subscribe, usisahau kushare na wenzio, waambie mambo mazuri haya hapa ndani ya Rumonge. Bwana, tunakwenda kama hivi kumfuata mwenyeji wetu ambaye alituweza kutualika maeneo haya hapa. Ni fundi mmoja mkubwa sana, ni Digaraje. Yaani ukiambiwa Digaraje unaambiwa ndo fundi mkuu wa kuweza kunyoosha kila kitu. Nestoire Rumonge hii hapa hii gereji ndio ambao tumekuja kupiga story ndani ya Chris TV. Endelea kuenjoy, endelea kuwa na mimi hapa Isho Boy Mo Nyandu kinamna hii hapa hii. Bwana, kama nilivyoweza kukwambia au kama ulivyoweza kujionea kabisa, yani nilikwambia leo ni siku ya msaka tonge ndani ya Chris TV kinamna hii hapa hii, na leo hii hapa hii tumekuja barabara ya pili kwenye hii hapa gereji kidogo maarufu ya hapa Rumonge, barabara ya pili ndipo ambapo tumekuja, lakini lengo letu ni kuja kupiga story na msakatonge ambaye yeye kwa jina maarufu ni Digaraje Juma, ndio ambaye tumekuja kupiga naye story hapa. Isho Boy Mo Nyandu, nikaona hamna tatizo wala nini, leo tunakula kabisa pindi ili hapa ili la kujifunza maisha ambayo yanatokana na fani ya kutengeneza magari hapa hapa Rumonge. Bwana Digaraje, mambo? Uko poa kabisa?
Nashukuru Mungu.
Kwema kabisa?
Nipo.
Ne?
Karibuni ofisini.
Asante sana. Karibu na wewe ndani ya Chris TV.
Hamna shida.
Bwana, nilivyotuma mwaliko wangu nadhani uliupokea na leo tumeweza kukutana tena.
Niliupokea. Ndio.
Sawa sawa. Bwana, toka kuanza kabisa watu wanakufahamu kama Digaraje Juma, na kuna ambao wanakuangalia kwa sasa hivi, wengine hawakufahamu, lakini kuna wengine wanakufahamu kupitia kazi yako ambayo unaoifanya ya utengenezaji wa magari.
Ndio.
Unaitwa nani, jina lako halisi ambalo ulipewa na wazazi?
Munezero Juma.
Munezero Munezero Juma.
Juma.
Bwana, tupo na Munezero Juma huyu hapa huyu ndani ya Chris TV. Ni msakatonge, anajishughulisha na masuala ya utengenezaji wa magari, fundi magari. Yaani tukisema kwamba kwa professional daktari, basi huyu hapa huyu ndio dokta mkuu eneo hili hapa ili ambalo unaliona wewe hapo, ambao tumekuja siku ya leo ndani ya Chris TV. Bwana, hii fani ni nani ambaye alikushawishi kuweza kuingia kwenye hii fani? Au ni nini ambacho kiliweza kukusukuma mpaka ukaipenda hii fani?
Mimi nilikuwepo nasoma ile kwenda shule, nikipita sehemu ambapo naona wanatengeneza magari, kwa hiyo mimi nakuwa nazubaa ile nazubazubaa mpaka najikuta nimechelewa kwenda shule, mpaka nikasoma kwenye darasa la 6.
Ni sawa sawa. Okay. Ni sawa sawa. Okay. Ni sawa sawa. Okay.
Ikabidi nione bwana, mimi shule noma imenishinda hii.
Okay, yani mambo yaendi, kitabu hakipandi kichwani.
Mambo yaenda kipandi, ikabidi niingie kwenye fani ya fundi garage.
Fundi gereji.
Ndio.
Ni sehemu gani ya kwanza wewe kupokelewa na ni nani ambaye alikupokea akawa kama mwalimu wako wa kwanza? Kwa sababu tunaamini kwenye gereji kuna kuoga kuna walimu.
Ndio.
Nani wewe yani katika kumbukumbu zako gereji yako ya kwanza ni ipi, ni wapi, ilikuwepo sehemu gani? Kijana wa leo ambaye anakutizama hivi au ambaye anakujua kama Digaraje tu hawezi kujua kwamba bwana huyu mwamba bwana enzi hizo kama bado sisi kuwepo hapa barabara ya pili, kwamba kuna sehemu kulikuwa ni kuna mambo mazuri ambayo yanaendelea kabisa kwenye swala la ufundi wa gereji, na wewe ndio ambao zao lake.
Ndio. Ndio. Mimi alinipokea mara ya kwanza
Ni sasa.
Katika hii fani kunifundisha hii fani anaitwa Mopao.
Okay. Mopao.
Ndio.
Big shout kwa Mopao, maua yako haya hapo hayo. Na bado mpaka sasa hivi yupo au Mwenyezi Mungu amrehemu.
Mwenyezi Mungu amjalie huko alipo, japo hajafa bado ni mzima.
Bwana, lakini bado ni mzima.
Bado ni mzima.
Basi kaacha historia bwana, kaacha legacy kwamba kamfundisha mtu kitu.
Ndio. Ni kweli.
Sawa sawa.
Ndio.
Sasa hivi ukiangalia toka ulipotoka kujifunza mpaka kuweza kuelewa, sasa hivi unaitwa digarage.
Ndio.
Mafanikio na matunda ya gereji yakoje?
Mafanikio
Okay.
mimi naona kama nayapata, nashukuru Mungu.
Sawa sawa.
Sababu kwanza kwenye huyo muda wa mwaka 2009 mpaka sasa hivi 2025, takriban hapa katikati naona kuna miaka mingi zaidi ya 10 na ngapi.
Okay. Okay. Kuna kitu 10 na kitu hivi.
Ndio. Kwa hiyo niliweza kipindi hicho najifundisha kazi kidogo, nimeshaanza kujua kuelewa elewa vingine, ikabidi nioe,
Okay. Okay. Sawa sawa. Oh, okay. Ukavuta choma.
nikavuta chuma kaweka ndani.
Ukaweka ndani, ukaacha kutoka magetoni na ukaamua sasa kuwa kwamba una kwako kabisa kwa mwanaume. Maana kwa mwanaume kuna mwanamke, kwa vijana kuna geto tu.
Ndio. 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 Basi ikabidi mimi nichukue mzigo nikaweka ndani.
Sawa sawa. Ukaweka ndani. Hayo ni mafanikio ya kwanza.
Kwenye hiyo miaka hayo mafanikio.
Ya kwanza kabisa.
Baadaye
Okay.
nikajifundisha fani ya kuendesha gari. Niko garage hapo hapo.
Okay. Hapo hapo gereji hapo kaanza kutekenya sasa mandinga yenyewe.
Ndio. Baadaye nikapata wa sponsor.
Oh, watu wakatokea wakaona.
Nikapata wa sponsor kuona huu mtu anafaa huyu.
Okay.
Ikabidi nipate wa sponsor.
Sawa sawa.
Nikanunua leseni.
Okay.
Sasa hivi napiga chuma, natengeneza chuma.
Na unatengeneza chuma vyote vyote, wewe ni dereva, wewe ndo huyo huyo pia ni fundi.
Vyote ndio.
E bwana, hapo hiyo ni la kabisa ya kipaji.
Haya, kwa hiyo ndio mafanikio ya pili hayo.
Yaani mtu ana vipaji viwili kwa wakati mmoja, dereva yeye mwenyewe na yeye mwenyewe, yani ikiharibika anaitengeneza.
Mafanikio ya tatu ndio.
Ehe, mafanikio ya tatu.
Mafanikio ya tatu
Ehe.
nimeweza na mimi kupatia elimu wengine.
Okay, sawa sawa.
Ndio. Na mimi nimeweza kupatia elimu wengine mpaka sasa ndio hao wote wako hapa unawaona.
Vijana ya ambao tunaona.
Vijana wote wako hapa niko nao mimi. Ndio kabisa.
Sasa wewe ndio kiongozi wao mkuu. Kwa hiyo hawa ni wahudumu, wewe ndio dokta mkuu hapa.
Ndio kabisa. Nakuwa niko hapa muda wote.
Sawa sawa. Mtu anaweza akaona akafurahia au akaona kwamba kweli katika hii kazi kuna mafanikio. Je, wakati wewe unavyoanza kujifunza ulikuwa unaamini moja kwa moja utafanikiwa? Yaani na maana tunataka kujua ni changamoto gani ambazo uliweza kupitia ambazo leo hii hata mtu mwingine au kijana mwingine ambaye anaangalia hapa aweze kujifunza ndani yake. Aidha kwa wale ambao wanawafundisha watu, inawezekana ni changamoto ambazo zinasababishwa na walimu, umenielewa, na mwanafunzi anashindwa kuelewa, umenielewa, au inawezekana ni changamoto tu ambazo zipo za kawaida ambazo umeweza kupambana nazo mpaka leo umekuwa ni mkubwa kiasi hiko.
Ndio. Nimepitia kwenye masuala ya kujifundisha kazi, nimepitia changamoto nyingi sana.
Sasa.
Naona sasa hivi ukiwa unajifundisha kazi, wazazi wanaona kwamba wenyewe hawanachukulia kwamba unaweza kufanya kazi.
Yeah. Okay. Oh.
Hawachukulii kama unaenda kujifundisha kazi.
Kazi.
Wao wenyewe wanaenda wanaona kama unaenda kufanya kazi.
Kazi. Kwa hiyo wao kipindi unachojifundisha wao wanaona unapata.
Kwa hiyo inakuwa ni unaona unapata.
Hiyo ndo changamoto kubwa sana.
Ndio changamoto hiyo.
Kwa hiyo ulikumbana nayo hiyo.
Hiyo nimekumbana nayo sana.
Uliwezaje sasa wewe kuimudu?
Nilipambana nayo kama mwanaume, napambana nayo nikipata nashukuru Mungu, kikosa ndio hivyo, mambo yanaenda tu kidogo kidogo hivyo hivyo.
Ehe. Ukawa unavumilia. Okay. Sasa.
Mpaka imetokea na mimi kutoboa kidogo sasa hivi.
Sasa.
Nikawa namiliki wa kwangu na mimi vijana wenzangu.
Okay.
Ndio changamoto nimepitia hiyo.
Sasa. Sasa.
Changamoto.
Ili mtu aweze kudumu gereji, kwa sababu gereji kuna visanga vingi, hasa kwa wale ambao wanakuja kujifunza.
Ndio. Ndio.
Kuna changamoto nyingi, kuna kama mtu kukatishana tamaa, kwa sababu kuna kundi la watu wengi, kuoneana donge katika ufanisi wa kazi, kwa sababu kuna mtu unaweza kafikia mahali wewe ndio kila mara unaitwa utengeneze kitu fulani, kikija hiki nini, kupewa ile kipaumbele.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umenielewa?
Ndio.
Sasa wewe kwa vijana kama vijana, napenda leo hii waweze kujifunza ili kuweza kujua ni nini msingi mkuu ambao kijana akiweka kwenye akili yake anaweza kutoboa katika fani hii ya gereji.
Mimi vijana wenzangu nawashauri wajifunze kazi kabisa.
Okay. Okay. Okay.
Hii fani ni nzuri.
Okay.
Sasa.
Napenda wajifunze kazi,
Okay.
wajifunze ni fani ya mikono hii, popote pale unaenda unaishi.
Ni sasa.
Ni kweli, pale unaenda utaishi.
Okay. Sasa.
Alafu siwezi kumkatisha mtu tamaa.
Okay.
Napokuwa tunatumika mimi nakwambia dogo pambana, hata mimi hayo maisha nimeyapitia.
Oh yeah. Yes. Okay.
Kwa hiyo inabidi upambane na wewe utoboe kama wengine angalau.
Okay. Ah. Na wale vijana ambao wanatumia ile nafasi ya kusema, tunasema ubrazameni, yani anakuja kazini anataka kufanya kazi ile kwa jinsi ambavyo yeye anavyoona, kutokana labda mtaani anaona anapendeza sana, watu wanamfahamu sana. Hiyo tabia unaiongelea vipi?
Mimi asili ya hii kazi yetu haina kupendeza.
Yeah. Okay.
Hii kazi yetu utapendeza ukiwa umevaa hizi nguo, ndio kupendeza kwetu.
Yeah. Ni sasa.
Kwa hiyo utapendeza huku unafanya kazi.
Sasa.
Yale unakuta sasa anataka mtaani wamuone yeye kwa ndio amependeza.
Okay.
Hapa uwaga na washauri, hapa ushauri kijana, hii kazi haitaki hivyo.
Mm. Ni sasa. Mm. Sasa.
Ukitaka hivyo nenda ofisini au nenda shule, rudi shule.
Okay. Okay.
Lakini hapa muda wote inabidi uwe kwenye combat ya kazi, kama kazi ambayo unayo wewe.
Sasa. Sasa. Kwa hapo hapo, hii hapa gereji ni mwaka gani ambao iliweza kuanzishwa rasmi hapa?
Hapa mimi
Mm.
nimeanza na wenzangu kwanza, ambao wengine tofauti na yule ambaye amenifundisha mara ya kwanza, nilipokea mara ya kwanza.
Sawa sawa. Okay.
Kuna yule tuliachana, baada ya kuachana nikachukuliwa na wengine vijana wenzangu, tukaanzia pale kwenye pako lile gari pale.
Eh. Mm. Okay, sasa.
Kwa hiyo kuanzia pale tukawa tuko watano.
Okay.
Katika hao watano mimi ndio nilikuwa mdogo, afu sijaelewa.
Oh. Mm.
Kwa hiyo wale walinielekeza kidogo kidogo, wakanielekeza kidogo kidogo mpaka imefikia sasa na mimi naelekeza wenzangu.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Ndio.
Ukipewa nafasi ya kuweza kumshukuru mtu ambaye aliweza kutoa wazo na akakusanya nguvu ya uwekezaji hii hapa gereji iweze kuwepo, ni nani ambaye unaweza ukampongeza kwenye gereji hii hapa hii?
Ndio.
Yaani kiongozi ambaye ni mkubwa, ambaye kwamba alikaa akaona hili wazo lazima hapa tu tuna gereji.
Huyo wapo wawili.
Ni sasa wote unaweza ukaona nini?
Sasa sijui naweza nikaongea wote. Haya, pako ambaye tumeanza naye hapa anaitwa Kabwe.
Mm. Kabwe.
Ndio.
Mm.
Mwingine sasa hivi alishasafiri hayupo.
Okay.
Yupo Kongo, anaitwa PDG.
PDG.
Ndio.
E bwana. E bwana, hii hapa ni Chris TV.
Hao
Hii hapa hii ni Msaka Tonge ndani ya Chris TV ambayo inakujia wewe hapo mtazamaji siku ya leo uweze kujifunza kabisa kwenye harakati za utafutaji katika maisha ya kawaida. Lakini kumbuka kwamba fani ndiyo kitu cha muhimu sana, na ndio maana hapa leo hii tunapiga story na Digaraje Juma mwenyewe akiwa anatuelezea kuhusiana na ufundi wa magari. Ni kipi ambacho unachoweza unakikumbuka sana kwenye maisha yako ya gereji? Aidha iko kitu kinachekesha, kinahuzunisha, ni kipi ambacho wewe unaweza ukakikumbuka au utazidi kukumbuka katika maisha yako ya gereji?
mimi cha kwanza nakumbuka kuna huyo degaraji wangu anaitwa PDG.
Okay. Yeah.
Alikuwa ni fundi mkuu wangu.
Mm, mm.
Kwa hiyo yeye napokuwaga nikimkumbuka huwaga nafurahi kutokana na ujasiri alionipa katika kazi.
Okay. Sasa. Now. Okay.
Kijana, pambana, usiogopi kazi.
Sasa. Sasa.
Utakapokuwa umeogopa kazi, kazi itakushinda.
Mm. Oh.
Kumbe pambana na kazi.
Sasa.
Hapa kwenye utashindiwa, mimi nipo hapa, nitakupa maelekezo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kuna wengine, maana yule kijana tulikuwa tukifanana sana.
Mm. Mm. Sasa.
Mpaka sasa hivi kuna wenyewe wananitaga lile jina lake, wanajua ndio mimi, ndio yeye.
Ndio wewe. Ah.
Sasa mpaka sasa hivi natembelea lile jina lake lile, ndio.
Sasa hivi jina lake, yani kwamba kile ambacho kumbuka kwamba kuna jina la mtu ambalo kuna sehemu ukifika watu wanakuita wewe.
Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa lile jina lake nimebaki nalo mimi.
Umebaki nalo wewe.
Sometimes kuna wale matajiri wa zamani wale huwaga wananipigia simu wananiita lile jina la yule degaraje mkuu.
Eh. Jina la yule ambaye alikuwepo. Sawa sawa.
Ndio.
Uaminifu una asilimia ngapi katika hii kazi ya kufanya gereji?
Sasa uaminifu kiukweli siwezi nikajipa 100 kwa 100.
Sawa sawa.
Mimi naweza nikasema na asilimia 89.
Mm.
Natoa moja.
Yeah. Unatoa moja.
Ndio.
Kama binadamu lazima kukosea kupo.
Kosea kubwa.
Sawa sawa. Aha, kwa 99% ndizo ambazo unatakiwa ni uziweke kichwani katika kufanya hii hapa kazi ili uweze kuweza kuenda.
Fani yangu hii. Ndio.
Sawa sawa. Eh bwana, ni Chris TV hii hapa hii. Isho boy Monya, tukipenda nite fuku fuku, ukiniita staff boy na kwa poa, ukiniita Mswahili basi mimi kazi yangu ni kukuleta mtaani kinamna hii hapa ina msakatonge hii hapa hii. Tupo na Digarage au tupo na fundi mkuu kabisa wa gereji hapa barabara ya pili, anaitwa Juma almaarufu kama Juma. Bwana brother Juma, fundi Juma, Mchina mwenyewe.
Ndio, Mchina. Ndio.
Bwana, katika moja ya kazi ambazo katika jamii tunazoea kusikia maneno ya watu wanaosema, wanong'ona pembezoni kwamba madereva na mafundi wanaongoza sana kwenye tabia ya umalaya, yani kupenda penda wanawake bila kuwa na mpangilio.
Ndio. Ndio.
Hilo wewe hapo kama ukiwa kama ni fundi na ambao mwenye fani ya gereji, wewe kwa upande wa madereva unaona kweli, kwa upande wa gereji, sio kwa upande wa madereva, unaona kweli kwamba nyie kwamba ni wapenda totozi sana kutokana na kazi zenu ngumu mnafanya, kwa lazima mkapumzike kwa kwenye totozi?
Ndio. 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 Hapana, yanajua hiyo, japo tunafanya kazi ngumu, kuna kila mtu na tabia zake.
Sawa sawa.
Kila mtu ana tabia zake.
Kila mtu tabia zake.
Kwa hiyo si kwamba eti ambaye anatumika gereji yoyote yule ni mpenda wanawake kupenda totos. Hapana, ni tabia.
Sawa sawa. Ni tabia.
Mimi na mke nimeepuka hayo mambo, ndio maana nikaoa nikachukua mke.
Okay. Sawa sawa.
Ndio.
Lakini ndani yake katika vijana wako ambao unawatrain, hilo swala unalionaje?
Bado vijana hawajaoa.
Bado hawajaoa.
Hayo yapo.
Hao yapo.
Hayo yapo.
Sasa wewe kama wewe ukiwa kama mkubwa unawashauri nini kuhusiana na hilo swala ili kuondoa hiyo aibu katika fani ya
Mimi nawashauri tu sana kuwaambia, kuwapa maelekezo ya kazi. Muda mwingi natakiwa tuwe kazini, vitu vya wanawake achana navyo.
Sasa.
Kama utakuwa naye uwe na umoja.
Sasa. Sasa.
So leo huyu kesho yule, inakuwa sio vizuri, nguvu za kazi zinaisha. Ndio, kwa hiyo pambana na kazi.
Okay.